Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Idara Maalum ZSMZ, Masudi Ali Mohamed amekemea vikali taasisi za serikali na taasisi binafsi zenye vitendo vinavyoashiria rushwa, ubadhirifu wa mali ya umma na upotevu wa mali za serikali. Ameyasema hayo huko ofisini kwake Vuga mjini Unguja kutokana na kutoridhika ripoti zilizowasilishwa kwake juu ya majengo ya serikali yaliyokuwa yakijengwa jijini Zanzibar. Aidha, Waziri Masudi amesema kwa mamlaka aliyokabidhiwa amewasimamisha baadhi ya watendaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Tunaelewa tulipo sasa, tuko kwenye vita kubwa, na tunaweza kusema kuita hii ni vita ya kiuchumi, kwa maana tunapambana kuhakikisha kwamba kwa namna moja au namna nyingine serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi imedhamiria kwa dhati kupambana na watu wote ambao kwa namna moja au namna nyingine wamebeba dhamana lakini bado wanafanya vitendo vya ubadhirifu wa mali ya umma, iwe kwa rushwa ama kwa matumizi mabaya ya madaraka kwa maana ya ofisi. Ningependa waandishi wa habari mtusaidie na wananchi waelewe kwamba nguvu hiyo ama spirit hiyo ya serikali hii ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi si povu la soda. Huu utakuwa ni mwanzo na mwendelezo kuhakikisha kwamba kwa namna yoyote ile haturuhusu ubadhirifu wa mali ya umma na vitendo vya rushwa vikaendelea kuwa utamaduni katika nchi yetu. Na tuseme wazi, ni heri tukabakia au wakabakia, maana hata mimi nikijiingiza huko sitakuwa na sifa ya kubakia. Ni heri wakabakia wachache sana, lakini ambao ni waadilifu hata 7, lakini kuliko kuwa na 70 ambao sio waadilifu wala rushwa na wabadhirifu. Tunataka tuseme katika vita hii hapatakuwa na msalie mtume. Kwa tuwasihi tu waandishi wa habari mtusaidie katika kuendesha vita hii, maana tusiache vita hii ya kupambana na wabadhirifu wala rushwa na wasiotaka kuwajibika ikaonekana kama ni vita inayoendeshwa na Mheshimiwa Rais peke yake na wasaidizi wake kama ni makamu wa kwanza, makamu wa pili au mawaziri. Ni vita yetu sote. Rushwa ni mbaya kwetu sote, ubadhirifu wa mali ya umma ni mbaya kwetu sote, kutokuwajibika kunatuathiri sote. Sasa kwa maudhui hayo na kwa dhamira ile ile ya kujenga uadilifu kwa vitendo, serikali imeamua kuchukua hatua zifuatazo. Kwanza, nikiwa waziri mwenye dhamana, namwagiza mkuu wa KMKM Komodo kuwasimamisha kazi na kupisha uchunguzi zaidi mkuu wa bohari kuu ya KMKM makao makuu ya Kibweni, msaidizi mkuu wa bohari pamoja na msaidizi namba 2 wa bohari hiyo kwa kadhia ya upotevu wa vitendea kazi ndani ya bohari hiyo vyenye thamani ya mamilioni ya shilingi. Mbili, kwa mamlaka niliyokasimiwa na mamlaka yenye dhamana ya uteuzi kisheria, na msimamisha kazi naibu kamishna wa kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar, ambaye pia kwa sasa anakaimu nafasi ya kamishna mkuu wa kikosi cha zimamoto na uokozi, na kupisha uchunguzi zaidi juu ya kadhia mbalimbali zinazomkabili.
Sambamba na hayo, Waziri Masudi amelitolea ufafanuzi swala la kulipwa mishahara dirishani. Nikiripoti ni mimi Hamida Mohamed, Riyadh TV.